Taarifa ambazo zina ukweli undani mwake kuhusiana na super power ambaye ni Marekani. Kiongozi wa Iran anadaiwa kuwa tayari kashapoteza maisha na bado tu haijawekwa public. Kumekuwa na taarifa ambazo zinasemwa na kila mtu na watu tofauti tofauti kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea hivi sasa. Marekani inadaiwa kuwa kwamba tayari wameshamaliza kiongozi wa Iran na Ali Khamenei hayupo tena duniani. Kuna ashiria kweli ama kuna vitu ambavyo vinazidi kuonekana na zaidi watu wanazidi kuamini kwamba tayari kuna mambo yashaharibika. Hapo jana kuna ripoti tuliweza kupandisha katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii tukiwapa update kwa kila ambacho kinachoendelea. Jana kambi 7 za Marekani ziliweza kupotezwa na wa Iran kutokana na kwamba wao pia ni wajuzi sana wa droni. Kushambulia kwao kwa sasa hivi wamekuwa wakianza kutumia drone ama wana mpango wa kutumia drone, lakini taarifa ambazo zinamhusu Ali Khamenei ambaye ni kiongozi wa Iran inadaiwa kwamba hayupo tena duniani, lakini sio yeye tu, kuna watu wengi ambao hawapo duniani. Mpaka sasa hivi vifo ambavyo vimeweza kuripotiwa ni vifo 201, lakini kuna siri ambayo imeweza kujificha ama kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kabla sijaendelea, ni kuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako, kisha like video hii hapa, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu na update zetu ambazo tunazoendelea kukutolea hapa ama ambazo tunaendelea kukupa taarifa kutokana na mambo ambayo yanayoendelea. Endelea kusalia katika Bongo Media uendelee kupata update kuhusiana na mambo ambayo yanayoendelea huko Marekani, lakini pia huko Iran. Iran imeweza kulipua miji kadhaa, lakini pia ikiwemo Dubai, wameweza kulipua huko Dubai, na Dubai wameweza kulani kitendo cha kuweza kufanyiwa kulipuliwa na mabomu katika sehemu baadhi. Kuna Watanzania waliopo huko Dubai wanaelezea hali jinsi ilivyo, kwa maana sasa hivi watu wamekuwa na hatari sana, hawataki kulala kwa ajili ya kuhofia afya zao ama kwa ajili ya kuhofia kwamba sehemu waliopo kinaweza kunuka muda wowote. Hii hapa pia kuna video ambazo zilikuwa zinamuonyesha Donald Trump. Tukimwongelea Donald Trump kwa sasa hivi Marekani wanajiita super power kwa maana hawajawahi kushindwa na kitu. Kwa kweli tukimzungumzia Donald Trump, aliwahi kumkosoa Barack Obama kipindi kile ambacho Barack Obama alikuwa ni rais na Donald Trump alikuwa anaonyesha dalili zote kabisa za kuja kugombea urais hapo kipindi cha nyuma, kwa maana nikimaanisha before. Sasa kuna video ambayo inazidi kusambaa ikiwa inamuonyesha Donald Trump akiwa anasema kwamba huyu ni rais gani kama ameshindwa kukaa na wa Iran chini kwa ajili ya kuongea nao waweze kuyamaliza, anataka atumie njia ya kwenda kuwalipua ama njia ya kwenda kuwaua. Ikumbuke kwamba Osama pia alikuwa ni mtu wa Iran ambaye aliweza kuwasumbua sana wa Marekani na mpaka kifo chake kilileta utata. Hakijulikani kwamba ni nani aliyewahi kumuua Osama, ni Marekani ama ni yeye mwenyewe tu alipatwa na kitu ambacho anakijua yeye mwenyewe. Of course kwamba siwezi kuelezea sana kuhusiana na story ya Bin Laden ambaye ni Osama, lakini aliwasumbua sana wa Marekani. Soon mimi nitakuja kusogezea taarifa ambazo zinamhusu pia Osama uweze kujua kwamba ni njia gani ambayo aliitumia, lakini taarifa za ndani kwa sababu sasa hivi huko mambo yanaendelea kunuka. Hizi ni taarifa ambazo nimeamua kusogezea ili uweze kujua. Sasa kati ya video ambayo inaendelea kusambaa ambayo iliweza kumuonyesha Donald Trump akiwa na mkosoa Rais Obama, aliyekuwa Rais Obama kipindi cha nyuma, akadai kwamba kama kashindwa kukaa chini na kuweza kuyamaliza haya matatizo, yeye alidai kwamba akipewa nafasi ya kuja kuwa rais ataweza kuwaita hawa watu chini, atakaa nao na kuweza kuongea nao. Lakini kwa sasa hivi nchi za Afrika ni kama kuna kitu fulani ambacho wameweza kupata nacho kutokana na mambo ambayo yanayoendelea kwa sasa hivi Afrika. Kwa maana tunaendelea kuona mapinduzi mengi sana katika nchi tofauti tofauti. Tumeweza kushuhudia hapa nchini Tanzania kwamba Oktoba 29 ni mambo mengi ambayo yameweza kutokea, lakini tumeshuhudia huko Burkina Faso, tumeweza kushuhudia Uganda kutokana na Museveni pamoja na Bobi Wine, tumeweza kushuhudia hata huko Gaboni. Imefikia hatua sasa huko Gaboni mitandao pake imeweza kuzima. Una maoni gani kuhusiana na superpower ambaye ni Donald Trump? Nadhani sasa hivi tunaweza tukamuita Donald Trump ndio superpower kutokana na mipango yake ambayo anaendeleza kuonyesha ubabe. Lakini Kim Jong pamoja na Kiduku wanaendelea kulani hiki kitu ambacho Donald Trump anaendeleza kukifanya. Ni kama kwamba wanadai anaendelea kuonea wanyonge, lakini pia wanalani sana haya mambo ambayo yanaendelea kutokea. Nikukumbushe tu kwamba Dubai tayari kishanuka na watu wanaogopa, na imefika hatua watu hawatamani tena kuendelea kukaa huko. Ni kama mtu ambaye ulikuwa umeenda kwa ajili ya kususpend, sasa unaanza kukimbia ama unaanza kuogopa. Hizi ni taarifa ambazo zina ukweli ndani yake. Kiongozi wa Iran mpaka sasa hivi hayupo tena duniani au hatuko naye tena duniani. Hizi hapa ni haya ni mapambano ambayo yanaendelea ama ni majibizano ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Tutaendelea kukupa update, tutaendelea kukupa taarifa kwa kile ambacho kinachoendelea. Endelea kusalia katika Bongo Media, usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako kutokana na mtazamo wako kwamba je, lakini pia upande wa Donald Trump kuna mtu mwingine amemtaja kwamba akimaliza hii mission kuna mtu anafata, na yeye ni rais ambaye ana itikadi zake na ana misimamo mikali sana. Sasa Donald Trump kuna mtu ambaye ameweza kumuorodhesha, lakini tunasubiri kwamba aweze kumtaja tuweze kujua kwamba ni nani ambaye ameweza kuorodheshwa. Lakini baadhi ya viongozi kutoka Iran pale tayari hawapo tena duniani kwa maana wameuawa. Mimi nakuacha na video hii.